Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan, Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa, Dr. Samia. Piga makofi mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru, na mimi sasa niko tayari kwa ratiba nyingine inayofuata. Asante sana kwa kunisikiliza, nawatakia heri mmalize mwaka 2024, nawatakia heri kuanza mwaka 2025. Azimio la Kizimkazi oye! Nishati safi oye! Punga mikono, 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 mikono bado, mikono bado, mikono bado. Azimio la Kizimkazi oye! Nishati safi oye! Ruangwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wana Ruangwa wenyewe oye! Ruangwa kwa maendeleo. Asante, piga makofi mengi.
Salamu hizi za viongozi wetu wanafurahi kuwaona wana Ruangwa mmefurahia sana kampeni hii ya Azimio la Kizimkazi inalohamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Programu hii iliyozinduliwa rasmi kule Kizimkazi Zanzibar na kuipa jina maarufu la Azimio la Kizimkazi, leo tunaadhimisha hapa tamasha hili ikiwa ni kuunga mkono kampeni hii ambayo na sisi Ruangwa tutaendelea kuwa mabalozi nchi nzima kuwahamasisha Watanzania kutumia nishati safi. Ndugu wana Ruangwa, ndugu wadau wa nishati wote mlioko hapa, uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ni sehemu ya juhudi za kimataifa zinazoboresha afya za wananchi wake duniani, lakini pia kulinda mazingira tulionayo na kuhakikisha upatikanaji wa nishati endelevu kuwa inapatikana wakati wote na ya kutosha. Malengo haya ni muhimu sana kwetu kwa sababu matumizi ya nishati ya jadi ambayo tulikuwa tunaendelea kuyatumia kwa baadhi ya maeneo yanayohusisha kuni, mkaa unaotokana na miti yameleta athari kubwa kwa afya yetu na mazingira, lakini pia hata uchumi kwa familia, kama ambavyo dada yetu, mama yetu, Mama Ponda alivyoeleza hapa. Sisi Watanzania, kampeni hii tumeichukua kwa mikono miwili, na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameichukua hii na kuanza kuona mazingira ya Tanzania na kwamba tuna umuhimu wa kuiendeleza kampeni hii. Nataka niwaambie wana Ruangwa na Watanzania wote, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata ajenda hii kupitia Umoja wa Mataifa, yeye alikuwa wa kwanza kuifanyia kazi hapa Tanzania kwa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa wa kwanza barani Afrika kuwa ni kinara anaendesha kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Piga makofi kwake. Nataka niwape faraja, kampeni hii imembeba sana rais wetu na imetuletea heshima wa Tanzania. Na leo hii Tanzania inapata heshima ya kupewa mkutano mkubwa wa kuendeleza nishati ili kuwezesha kampeni ya nishati safi iweze kutekelezeka. Na tumepata heshima ya kuendesha mkutano wa kimataifa mwezi ujao wa kwanza hapa Tanzania. Mataifa yote duniani yatakuja Tanzania kwenye mkutano huo wa kampeni ya hamasa ya matumizi ya nishati safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Leo hii tunamwona rais wetu akialikwa kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuhutubia umma, kuhamasisha umma na kuhakikishia kwamba nishati safi Ndiyo njia pekee ya kuimarisha afya ya mtu mpikaji, lakini pia uchumi, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kuwa tunalinda mazingira yetu.